Endelea tu kumwamini Mshery.
No, X Factor. Djigui Diarra ni X Factor, mchezaji mzuri, talent kubwa, ni mchezaji ambaye alistahili kupata nafasi kwenye kikosi kama yuko fit. Mshery anatakiwa kuendelea kujifunza kwa Djigui. Huwezi kubeti kwenye mechi kubwa. Sisemi kwamba Mshery ni rafiki yangu, ndugu yangu, lakini big games kama hizi, kama Diarra yuko fit, hutakiwi kumtafutia lawama, humtakiwi kumtafutia lawama Abu Mshery. Mchezaji ambaye ni mdogo, bado anajifunza, muda utafika atapata nafasi ya kucheza. Amecheza game zake tatu, ametoa clean sheet, inabaki kuwa kwenye record. Kwa hiyo asubiri nyakati zake atacheza, lakini Diarra akiwa fit, hakuna goalkeeper ndani ya Yanga wa kumweka nje.
Baada ya ushindi wa leo ambao Young Africans wameupata, unaweka nafasi gani Yanga kuelekea kufuzu hatua ya robo fainali?
Bado ana nafasi kubwa. Uzuri ni kwamba anatakiwa ashinde mechi yake. Ana mechi dhidi ya MC Alger, ana mechi dhidi ya Al Hilal ya Florent Ibenge. Ukishinda mechi mbili, alama 6, alama 10, una nafasi ya kwenda knockout stages. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba mtihani uliopo ni kumfunga MC Alger, ambapo akipata nafasi hiyo basi uwezekano wa kwenda knockout stages unakuwa ni mkubwa sana.
Farhani, na uwezo huo Yanga wanao unavyoiona jinsi ilivyocheza leo?
Of course wame revamp, na pongezi kubwa sana nafikiri kwa mashabiki wa Young Africans. Timu yao haikuwa vizuri kwenye mechi kadhaa nyuma, lakini wamekuja uwanjani wameshangilia timu, walivyofungwa wakurudi nyuma, wakabaki na timu, wakaisupport timu. Kwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa support ya mashabiki wakiwepo hapa uwanjani dhidi ya MC Alger, wakiwashangilia, wakiwepo nyuma ya timu. Football ni game ya moments. Ukiweza kudominate moments, ukiwa na utulivu kichwani, unapata matokeo. Kwa hiyo therefore it takes, yani Yanga kuto kwenda robo finali ni kosa kubwa sana, ni dhambi kubwa sana kwa mashabiki wao.
Farhan, umetazama mbinu za walimu wote wawili kwa maana ya Lamine Ndiaye wa TP Mazembe, lakini Sead Ramovic wa Yanga. Tunataka tuangalizie ni mwalimu yupi ambaye mbinu zake zilikuwa bora sana wakati umeanza kutazama mchezo.
The one ambaye ameshinda, jibu swali jepesi sana. Aliyeshinda alikuwa na mbinu bora, top talents kwenye kikosi chao, na kitu ambacho kinachokosekana kwenye Yanga sasa hivi ni kumaliza dakika 90. Ukiwatazama Yanga wanakupa dakika 60 za hatari sana, ama dakika 70 za hatari, lakini ikianza 70 kwenda 90 ndio changamoto. Changamoto iko wapi? Nje kwenye benchi wanakuja wakina nani kuonesha. Kwa hiyo walikuwa na game nzuri, walikuwa na moments nzuri, lakini kumjaji vizuri zaidi mwalimu, nafikiri msimu ujao wakienda sokoni, wakipata wachezaji sahihi, wakifanya reshuffle ya kikosi, nafikiri watakuwa na best moment.
Mazembe walitangulia kupata penalty na wakapata goli la utangulizi. Tumeona Yanga wakabaki mchezoni na hatimaye wao wamefanikiwa kushinda. Ni sehemu gani sasa hasa baada ya Yanga kufungwa goli walikuwa bora sana kwa jinsi?
Maturity, psychology. Psychology, mchezo wa mpira wa miguu unacheza kichwani unamalizia mguuni. Kwa walikuwa vizuri kwenye psychology, mashabiki walikuwa nyuma ya timu, it happened. Kwa hiyo wamepata nafasi, it was the best game.
Nani Kibwana Shomari nje muda mrefu anarejea, wananchi wanamsahau kabisa yao.
A good player, nafikiri ni form is temporary but class is permanent. Ameshaonyesha kwa muda mrefu, alicheza akiwa na Juma Shaban, ana msimu wa tatu kwenye michuano ya kimataifa kama sio wa nne. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya leo ameshakifanya kwa mara nyingi sana. Kwa hiyo ni yule yule amerejea kwenye nafasi, anachotakiwa kufanya ni kuendelea kupambana ili kuweza kubaki kwenye timu na kuweza kuonesha nafasi ya kwenda kubaki pale. Fresh.
Shukrani.
Poa.